Nimesema mengi, naomba sasa nimalize. Naomba nimalize hotuba yangu kwa kurudia kuwashukuru kwa dhati wafanyakazi wote na viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi nchini kwa ushirikiano mlionipa katika kipindi chote cha uongozi wangu. Kimsingi, ushirikiano na ushauri wenu ulikuwa wa msaada mkubwa sana kwangu na kwa wenzangu wote katika serikali ninayoiongoza, hasa kuhusu namna iliyo bora ya kuzikabili changamoto mbalimbali zinazowasibu wafanyakazi nchini. Mlikuwa mnaziibua, mnatueleza, tunakaa kwa pamoja, tunakubaliana juu akifanya, tunayafanya, na ndio imetufikisha hapa. Ushirikiano wetu huo ndio umetuwezesha kwa pamoja kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo. Najua kwamba hazikuisha zote. Nawaahidi kuwa rais ajaye nitamkabidhi orodha ya yale mambo ambayo bado ni kiporo kama yalivyo kwenye risala yenu na mengine ninayoyajua mie, ili na yeye ayashughulikie. Ni imani yangu kwa mtaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya tano itakayokuwapo baada ya uchaguzi mkuu wa 2000 wa Oktoba mwaka huu. Uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Jana niliwaona wazee fulani hivi, sijui wamepagawa na nini, wameanza serikali ina mpango wa kutokufanya uchaguzi. Sijui maneno haya wanayaokota wapi watu wazima ya Rabbi. Aibu. Ndugu Rais, ndugu wafanyakazi, naomba nimalize hotuba yangu kwa kurudia kuwashukuru kwa dhati wafanyakazi wote na viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi nchini kwa ushirikiano mlionipa katika kipindi chote cha uongozi wangu. Sina maneno mazuri ya kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni sana. Narudia kuwashukuru tena kwa kunialika. Mpe mkuu wa wilaya yule jamaa ana barua hapo. Tutakutana baadaye, hali yako tutaizingatia tu. Narudia kuwashukuru tena kwa kunialika kwenye sherehe za mwaka huu ambazo zinanipa nafasi ya kuagana nanyi kama rais wa nchi yetu. Nawashukuru sana kwa wema wenu mlionifanyia. Nawatakia kila la heri katika kutimiza majukumu yenu ya ujenzi wa taifa na nchi yetu. Daima nitawakumbuka, ninawapenda sana, nitaendelea kuwapenda sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.